Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa muungano wa vyama vya ushirika wa wazalishaji maziwa wa Meru leo, Naibu Rais GACHAGUA alidai kuwa Rais William Ruto alikasirishwa sana wakati nyufa zilipoibuka kati ya gavana na MCAs kutoka kaunti ya Meru. Alisema kuwa rais aliamuru kuongoza mazungumzo ya amani kati ya viongozi wa Meru. Alisema kuwa rais anahisi kwamba hawatakuwa na maendeleo kwa wakazi wa Meru ikiwa viongozi hao wataendelea na tofauti zao. Amiri wa pili alisema baada ya kupokea agizo hilo kutoka kwa Rais William Ruto, aliwaita gavana, MCAs na wabunge kutoka kaunti ya Meru na kuwafungia ofisini kwa siku 4 ili kufichua tofauti zao. GACHAGUA alisema kuwa alisisitiza kuwa viongozi hao wanapaswa kusalia katika chumba hicho hadi waafikiane. Alisema nikinukuu, "Huyu rais anapenda nyinyi sana. Siku kulikuwa na vita kati ya gavana na MCAs, Rais Aliudhika sana, akaniita akanipatia amri nikae na bawa tuelewane. Nikaita gavana na MPs na MCAs na nikawafungia kwa ofisi kwa siku 4 mpaka wakaelewana na kukawa na amani. This president loves you very much. Kulipotokea mtafaruku kati ya mkuu wa mkoa na MCAs, rais alikasirika sana, akaniita na kunipa amri ya kukaa na hawa watu. Nikamuita mkuu wa mkoa, wabunge na MCAs na kuwafungia ofisini siku 4 hadi waafikiane," GACHAGUA alisema. Naibu rais alisema kuwa rais hangeweza kuzuru kaunti ya Meru leo ikiwa viongozi hao wangekosa kuafikiana. Aliwataka viongozi wote kutoka kaunti ya Meru kuungana, akidai kuwa ndio njia pekee ya maendeleo kupatikana katika eneo hilo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za hivi punde?